Kuhusisha nani? Hebu nisomee Second Chronicle chapter number 20, anzia number 2 hapo number 10. Najua tutabarikiwa. Tutie maneno haya muhuri kwa sababu ina nguvu sana. Second Chronicle ya chapter 20, anzia tu hapo namba 10 hivi, na Mungu atatubariki na atatutendea mambo mazuri.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 kuanzia mstari wake wa 10. Second Chronicles chapter 20 and from verse 10 inasema hivi: Na sasa tazama wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. 11. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturidhisha. 12. Ewe Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. 13. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. 15. Akasema, sikieni Yuda yote nyinyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafatu, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. 16. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. 17. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. 18. Yehoshafatu akainama
Yeah, wachana na huko kwingine.
kichwa kifudifudi.
Aya, rudi hapa Mbwere usome verse number 1 na 2.
Verse 1 and 2 in chapter 20 inasema, ikawa baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafatu vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafatu wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. 3. Yehoshafatu akaogopa, akauelekeza uso wake umtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuzungumze leo kuhusu kuhusisha Mungu mambo yako. Kuhusisha Mungu mambo yetu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mwanadamu amekuwa na failure kubwa sana in life kwa sababu ya kupenda kufanya mambo peke yake. Saa ingine hata wengine unakuta tunatafuta Mungu when it's too late. Wewe wakati umecheza kivyako umeona hakuna dalili. Bwana apewe sifa. Ni vizuri sana ukitaka kufaulu in life. Hii dunia kitu cha kwanza ni ya Mungu. Na mambo yote inakujanga hii dunia, hakuna kitu kigeni na Mungu. Mungu anajua shetani vizuri na ile majaribu anakuwekea.
Na Mungu anajua life ya hii dunia vile inakaa. Na anajua miaka ile utakaa na nguvu ulizo nazo na uzito wa ile vita inayokuja. Mungu anajua ile nguvu uko nayo na anajua uzito wa ile vita inafanya nini? Inayokuja. For example, kuna mahali Biblia inasemanga, e mwanangu, usidharau mashauri ya baba yako na ya mama yako, kwa sababu utakapoidharau taa yako itazimika. Why? Kwa nini mtoto uambiwe utii mashauri na maagizo ya baba? Maana wako na experience. Ukitaka kufika hiyo miaka 40 wako nayo, wewe uko na 15, wamekuwa na experience ya kufika 20, wako na ujuzi wa kugonga miaka 30, na wanajua ni mambo gani iko huko katika hiyo miaka. Ndio unasikiaga mtoto anaambiwa tii mashauri ya nani? Ya baba. Kuna msemo inasemangwa na watu ati mzee akiwa amekaa chini anaona nini? Mbali sana kuliko kijana mdogo akiwa juu ya mti. Haleluya. Na ndio unasikia tunaambiwa na Mungu tuache kumunyima mashauri, tuache kunyamaza, tuache kujifanya. Praise the name of the Lord. Tulikuja hii dunia juzi, miaka hata midogo tu. Mungu amekaa huko na generation to generation. Hebu imagine alikaa na akina Nuhu 900 years. Wewe umekaa miaka ngapi duniani? Praise the name of the Lord. Alafu ninakuja hii dunia, sitaki mambo yake, sitaki kujua. Rafiki yangu mpendwa, hii dunia ni ya Mungu, na tusipomuomba mashauri tutembee naye, tafadhali nakwambia hatutatomboa. Hata ukienda mji mgeni, usijifanye, tamani ujue hao wenyeji kwanza vile wako. Hata kama umesoma na hawajasoma, waulize mashauri, wanajua kitu wewe haujui. Ũngĩgathiĩ handũ, utakapoenda mahali ukute wenyeji wa pale, praise the name of the Lord, ignore not. Hata kama umeenda na ngari na wao wanatembeanga miguu, usiwaignore. Kuna kitu ya muji wanajua wewe haujui. Hata utakapoenda kuanzisha biashara mahali, kuna watu wako pale, weka urafiki na wao. Hata kama uko na biashara kubwa zaidi, waulize ni aje wapendwa, ni aje mabeste, mkule, hata mnaweza gonga kikombe ya chai. Kuna mambo maybe hawajui na wao wanaweza kukuambia kitu. So hii dunia, Mungu si mgeni na hii dunia. Yeah. Na ndio kuna mahali sijui Zaburi inasemanga 127 verse 1, ati Bwana asipoijenga mji. Yeah, kwa maana wewe ulikuja juzi, mji amekuwa nao na miaka mingi, kumekuwa na marais. Amen. Alafu anasema asipojenga boma. Wanaume tunaona ati juu umeoa sasa wewe ndio unajua kukaa na bibi vizuri. Unafikiria Mungu ameona ndoa ngapi? Ndoa mingi sana. Na anajua ile kisirani iko kwa ndoa. Ndivyo anasema asipojenga nini? Mji ama boma, bila kumhusisha, tunafanya kazi ya bure. Hata wale wanalinda mji, yeah? Hata viongozi, yeah? Hata kwa maana kwa governor, kuwa MP, umekuwa rais, sasa hauwezi taka kuconsult kwa nani? Mungu amekaa na watu wengi sana. Mama, wewe si wa kwanza kuitwa mama hii dunia. Ngai aikarĩte na atumia nginya akanoga. Amekaa na wamama, ameona wamama warefu, ameona weupe, ameona weusi, ameona wanono na wakonde, ameona wa kabila zote. Kwa hivyo si wewe wakwa wanaume, sio sisi wa kwanza kumea ndevu duniani. Mungu ameona wengine hata walikuwa na ndevu kama za Harun, zilikuwa zinateremuka zinashikana na nguo. Wewe ni juzi juzi tu tulikuja. Vijana nyinyi sio wa kwanza. Mungu amekaa na a lot of generation. So why tufanye nini? Tuache kujifanya hatumuhitaji. Sisi ndio tutaumia. Hebu angalia from Genesis. Adamu na Eve wakaambiwa msikurange hii matunda, mkurange hii. Ndivyo tumeambiwa na mhubiri wa asubuhi ya kwanza.
Tuache kutembea bila Mungu, tumuulize na tutake vile anatuambia. Adamu na Eve wameambiwaje? Msikule hii lakini hii mkule. Wamekuta Mungu ameandaa kila kitu. Ujuaji wetu lazima tuache ujuaji, wapendwa. Hii dunia iko na mwenyewe. Sisi tunagoga miaka 50 60, unaondokea, tunaenda tukiondokea, na mwenyewe anaremain kuwa mwenyewe na anabaki kuwa yeye. Yeah. Adamu na Eve, angalia ile kisirani walileta juu ya kujifanya wanajua na wameukuta Mungu ameumba mbingu na nchi. Bible inasemanga ilikuwa formless dunia. Akiishikanisha walikuwa wapi? Bible inasemanga ilikuwa empty, dunia ilikuwa imejaa maji, akaigawanyisha akaweka mbingu, bahari yote ilikuwa bahari, akaambia bahari iende kando, kukawa na nchi kavu. Mwanadamu amekuja baada ya kazi kuisha. Orariku. Praise the name of the Lord. Where have you been? Yeah. Na ndio unaona generation to generation zimejaribu kudeal na Mungu lakini hawatatoboa. Adamu na Eve waliona vile waliona, eh? Kaini naye akazaliwa. Akaja hataki mambo ya Mungu. Mungu anajaribu kutafuta urafiki wa watoto wa Adamu na Eve na sadaka. Mwambie mwenzako afungue macho na angalie mbele. Mungu akataka kuangalia uzao wa hawa watu wamenikataa, wa Adamu na Eve, juu Adamu na Eve wamekuwa kichwa. Mungu akajaribu kuona hawa watoto wamezaa wanaweza andamana na mimi. Akakuta Kaini ni mang'aa kama wazazi wa sema wake. Yeah. Alikuta Kaini hawezi kunisikia kama nani? Baba yao na mama yao. Yeah. Na hata kama akiona yule anasikia Mungu anamkata shingo. Kaini aliona Abeli, wewe ndiye unasikia Mungu, eh? Anafanya nini? Anaondoa shingo. Maana ulimwengu huu ukitaka kusikilizanga Mungu sana, hata marafiki watakuwa wadogo sana ama ukose. Unajua ni kwa nini Kaini aliua brother yake? Juu Kaini amesikia brother yake anasikiliza Mungu. Kwa maana Abeli walipoitishwa offering, alienda akafanya according vile Mungu amefanya. Kaini naye amekataa kutii kama vile baba yao Adamu na Hawa walifanya. Bwana apewe sifa. Yule ametii, ameona blessing, amekatwa shingo. Haleluya. Ameondolewa. Kaini alikutana na kisirani ya aina gani? Kwa sababu ya kukataa Mungu. Ukisoma Genesis 4:7, Mungu aliambia Kaini, na ninaona kuna dhambi inakutafuta. Kwa nini umekosea? Kwa nini hukufanya mazuri kama brother yako? Uchunge sana ushinde hiyo dhambi. Tunaambiwa tukubali mashauri, tunaambiwa tukubali kuambiwa na Mungu. Kaini alikataa kusikia Mungu. Si aliua brother yake na akalaaniwa. Dear brother and sisters, wacheni tu tafadhali. Wacheni tu tafadhali. Ng'eng'ana ile miaka utakaa, tembea na Mungu, hear God, neno lake lisome na ukisikia likuonye. Ukionywa na Mungu kubali. Ukitaka kukataa kukubali, gojea kwanza umalize miaka yako ya dunia. Kama hautaki kutii, gojea kwanza umalize nini? Miaka ya dunia. Hebu salimia mwenzako umwambie, kama hautaki kutii, wewe gojea kwanza umalize miaka yako ya dunia. Ndo mwire kama hautaki kutii Mungu, gojea kwanza umalize miaka ile unafanya nini? Huko kwingine utamwambia Mungu sikusikii, kwanza ukiwa umefika heaven. Praise the name of the Lord. Jehoshaphat, he was a king. Uliza jirani yako tumesoma mstari gani? Second Chronicle chapter number 20. Kama kuna mfalme aliishi uongozi wa ushindi, ni huyu mzee anaitwa Jehoshaphat. Jehoshaphat alikuwa na tabia ya kuhusisha Mungu mambo yake yote. Hata kana kwamba anaona mengine anaweza, alikuwa anajua sitafanya jambo bila kuhusisha nani? Mungu. Hata yale Anaona anaweza, alikuwa anajua bado kuna mtu siwezi fanya mambo yangu bila. Ako na good support. Bible inasema verse number, nirudie verse number 2. Imesema aje? Imesema ate kukakutanika, sijui chapter number 20 verse number 1 2.
From verse 1. Ikawa baadaye wana wa Moabu, wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafatu vitani. 2. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafatu wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. Yehoshafatu akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu.
Hebu ngoja kwanza kidogo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ati Jehoshaphat ameletewa nini? Habari. Ameambiwa kuna timu kubwa inafanya nini? Imetoka kule Syria ama Sham. Amen. Hii dunia ni dunia ya kupokeaga good report au bad report. Salimia jirani yako, mwambie Bwana asifiwe. Buliza jirani yako leo ni tarehe ngapi? Mbo kule ni story kidogo. Mwambie unakumbuka leo ni tarehe ngapi? Maisha yako unaipanga panga aje? Na umuulize mwaka inakupelekaje? Na umuulize ameokoa nini kutoka Januari. Simuulize kama anakumbuka pini ya ATM yake ya banki. Muulize kama ATM yako bado unaikumbuka. Yo, kuna maisha inagongaga unakuta hata ATM ulitupa. Na kuna wakati unakuta hata unaikumbuka juu unaifanyisha kazi sana. Kuna mtu unaweza kuwa ulikuwa na akaunti ya bank. Wakati maisha iko ngumu, hata ukiambiwa uhesabu namba tatu za kwanza, lakini wakati iko active, ati unakaa kwa simu unakimbia Equity, unakimbia family, unaisomanga na akili. Naomba akaunti zetu zisisahaulike kwa jina la Yesu. Amen. Kwa maana zikisahaulika ni kusema kuna maisha imekuwa dormant somewhere. Jehoshaphat ameletewa ripoti, na si ripoti nzuri. Na ndio nimekuambia in life, hata kama umeokoka, wewe gojea, anything can happen. Any report unaweza isikia. Na hiyo sio kusema hauna Mungu. Yeah. Na hiyo sio kusema hauna nini? Hauna Mungu. Kwanza wakati wa vita anapendanga sana, ndio hata yeye ajulikane bado wako, kwa maana anapenda kugongana sana. Gumi, mateke, shetani anaachwa kama ameshindwa. Yeah. Kwa maana he is ready to fight for us. Bible inasema Jehoshaphat akaambiwa kuna timu nzito inatoka kule Syria. Amen. Neno la leo linatuongelesha kuhusu baada ya kusikia good report ama bad report, what is your step? Mhubiri alituuliza unafanyanga nini? Where do you go? Unauliza nani? You consult nani, my dear? Praise the name of the Lord. Watu wengi tunaanza kupanic, wengi pressure inapanda. Tuko na mahali pa kukimbilia kanisa. Wewe si mtoto yatima. Yesu alisema nimeenda na nimejua nimemuacha wapi. Sitawaacha kama yatima, nitawapa roho msaidizi. Akawaambia nimewaacha kama mbuzi kwa nini? Kwa kati ya ubwa mwitu. Kwa hivyo alijua mahali ambapo ametua, akapeana power, akasema hata mtakanyanga nyoka na nge, mtawekewa sumu na hazitawadhuru. Maana alijua mahali ameacha kanisa, anajua mahali believers yamewaacha.
Hiyo ahadi zote usifikirie anaipeana hivyo, juu anajua kule ameacha. Isaia 54:17 akasema, ninajua hata hakuna silaha itafanya nini, itainuliwa juu yenu ifanye kazi. Maana anajua huku duniani ni wapi unapokutana na mambo. Si ati Mungu hajui kule unakaa ni wapi. Yeah? Akaambia mayatima msiwatese na nitakuwa Mungu wa mayatima. Maana anajua hii dunia mayatima vile wanafanywa. Akakumbuka wajane, akajua mama akiwa mjane saa ingine anahanyaganywa haki zake. Akaambia wajane, no worry not, nitakuwa baba yenu. Kwa hivyo kila mtu ako na mahali pa kukimbilia. Kila mtu kuna mahali pa kukimbilia. Ambia mwenzako acha kupandisha sukari sana na damu. Hebu salimia mtu mwambie usipandishange sukari na damu sana. Kimbilianga kwa Mungu, mwambiange maneno. Ripoti zikikuja, mambo yakikuja mazito, tuko na mahali tunaweza kimbilia. Jehoshaphat ameletewa report na hii ripoti si nzuri. Na nimewaambia hata unaweza toka kanisa ukutane na bad report, na hiyo si kumaanisha ya kwamba hauko na Mungu. Bible inasema Jehoshaphat alipoletewa bad report, jambo la kwanza kama mtu, na usisahau ya kwamba wewe ni mtu. Verse number 4 imesemaje hapo hii? Hiyo Second Chronicle 24 verse 3. Hapo sijui aliogopa, sijui alifanya.
Yehoshafatu akaogopa.
Goja, goja, goja. Sasa huyo ni mtu anaitwa mtu. Jambo la kwanza, ripoti imefanya nini? Imekuja ya adui. Imeletewa nani? Sema mtu. Na mtu lazima afanye nini? Aogope. Mimi sitakwambia hautaogopa, kwa maana hatutakagi bad report. Kwanza mstuko lazima ufanye nini? Na mstuko hiyo ni maisha tu. Hiyo ni kawaida tu. But huu mstuko usitake kudumu kwa mtu sana. Sijui kama mnashika vile nataka kusema. Utasikia ripoti ambayo ni nzi na inakuta nani? Sema mtu. Na mtu ni wa nini? Ni wa kuogopa. Mtu ni wa kustuka. Jeke ate ya mami. Wengine wanasema aga baba. Praise the name of the Lord. Mpendwa, bad ripoti imekuja, imegonga mtu. Angalia sana wakati bad ripoti imekuja, usiipatie masaa mingi ya kukaa nayo peke yako. Usiijengee nyumba, usiitandikie kitanda, usitamani ijijenge, usitamani ioccupy mind zako. Hiyo bad report wacha ikugonge, ndio maana imekuja, lakini ionyeshe kuna mahali unaendanga. Yeah, ionyeshe kuna mahali ukikuja mtu kama wewe, ripoti kama hii, unaiambia mimi sidili na wewe, kuna mahali ninakupelekanga. Shida ile inatugonga even as believers. Umeokoka, unakutwa na jambo, unakaa ni kama umedharau Mungu wiki moja juu ya ile jambo umekutana nayo, kwa sababu ulipoletewa ile report ulikaa nayo, uliifanya ni yako na uliiambia ni kweli, hapa ndipo mlikuwa mnafanya nini? Kujeni hata bedroom yenu unaitandikia kitanda ama unaipatia nini hapo table room ilalange hapo. I don't know kama mumeelewa kitu hapo. Jambo italetwa na haitaenda kwa Mungu, inakuja kwa mwanadamu. Baada ya kukuja kwa mwanadamu, sasa hapa next, na ujue si Mungu ataielekesha, ni mwanadamu anastahili aionyeshe njia. Praise the name of the Lord. Jambo imekuja na imekuja na adui, imekuja kwa mwanadamu. Mwanadamu lazima astuke, kwa sababu hii mambo ni mazito sana. Sasa mwanadamu Ujue Mungu hata kuja kuchukua hiyo jambo kwako. Wewe ndiye utafanya nini? Utaipeleka. Sasa ile problemu kubwa tunakuanga nayo ni twaigua maundu marito, tunaifanya nini? Tunakuja, unaanza message, unaanza kupigia shosho, unaanza kupiga usago, mtu wenu ako sijui ng'ambo, unaanza kupigia brother wawili kwa kanisa, unaanza kupigia watu Gikomba simu, hata saa hiyo unalia. Na hata hao wote wanako, hakuna mtu ako na ansa yako. Amen. Yehoshafatu alifanya nini? Tusome Martin.
Akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Bas, goja, goja, goja. Akaogopa. Na kuogopa hiyo sio shida, sisi ni watu. Amen. Na kuna mambo inakujanga inatugonga, haina, hatuna nguvu kama hiyo. Kule hĩndĩ mũndũ arigagwo nĩ ũndũ akarigoya. Sijui kama umeshawahi rigoya, what is kurigoya? Kama umeshikwa na soko, unasikia umeishiwa na nini? Na nguvu. Ama nyinyi hamjai kutana na mambo? Msalimie mwenzako muulize kwako inakujaga. Unasikia ni kama hata haujawahi okoka. Ta unashindwa ni kwa Mungu, tunapendanaga na wewe kweli. Kama kuna mtu alikuwa rafiki wa huyu mzee anaitwa Jehoshafatu ni Mungu. Na haitakosa kukuja. Ameletewa report imemgonga, lakini amegeuza haraka. Ate akashujudu, akaanza kutafuta nani? Uso wa Bwana. Akaanza kutafuta uso wa Bwana. Si kupigana, anapigana na ile situation. Anatafuta nani? Anatafuta uso wa Bwana. Hatetemeki augane na wale wameleta report. Ukisikia mtu amekuletea bad report, wacha afikishe na uachane na yeye. We jua vile unadiru na mambo yako. Jua your refuge vile unamwendeanga. Praise the name of the Lord. Na ndio niliwaambia tuache laziness, spiritual laziness. Unasikia ni kama unafika mwisho. Ukisikia unafika mwisho ujue ni kuisha unaisha. Chukua hiyo mizigo, cast your burden to the Lord, kwa sababu kuna safari ingine ndefu sana unastahili kwenda. Hizo ripoti si za kukumaliza, ni za kukuongeza ngia ya kwenda kule unaenda. Praise the name of the Lord. Kama unajua we mtu umeokoka, gia za watu wameokoka wanaongezangwa na hardship. Wanaongezangwa na hardship. Unaongezwa nguvu, unamwambia Mungu ni wewe umenitoa hapo. Unakaakaa miaka ingine kama 10 ukisonga na ile neema. Inakupandisha milima. Unasikia kweli I'm not alone. Josephat akaanza kutafuta Bwana. Akatafuta Bwana. Biblia ukisoma hiyo chapter yote, akaanza kuita watumishi wa Bwana wakaomba. Praise the name of the Lord. Na mbimu moja mahali Mwangi ulikuwa umeanzisha tena na hapo. Sijui alikuwa anaitwa Nathaniel sijui nani. Ndio aliletewa ripoti wakati watu walikuwa wanamulilia Bwana.
Verse 14.
Verse number 14 nisomee.
Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, verse 15, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Goja, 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 goja. Praise the name of the Lord. Kuna faida kubwa kwa kumuuliza Mungu. Kuna faida kubwa kwa kuuliza Mungu the way out. Hata kama unajua hiyo ujuaji ni Mungu tu amekuepea mpendwa.
Hata kama uko na pesa, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tusiignore kuconsult Mungu juu ya pesa. Ni yeye alikupea. Ni kama Maina usomesha watoto wako na unaona ni wewe umewasomesha, wakudharau juu haukusoma kama wao. Na ndio unaona kuna laana mzazi anaachilia ama watoto wanaweza pokea kwa mzazi juu ya ile nini, juu ya ile cost, ile gharama mzazi alifanya nini. Kwa maana mtoto hata akinunua ndege hastahili kuja kukulingia, ni akuje kwako, yeye ni mtoto, yeye na ndege zake akafurahia, lakini akikuja kwako yeye ni mtoto. Na ndio unasikia hata ukipewa nini na Mungu usionyeshe Mungu. Wewe enda kwake kama katoto kadogo, nyenyekea, maana ukicheza hizo fedha zitageuka, zitaanza kukubomu. Watoto wale tumezaa hata wafaulu waje, nyenyekea kwa Mungu, maana ukicheza utaachiliwa na Mungu na hao watoto waone kule utapelekana na wao. Praise the name of the Lord. Jehoshaphat wakakaa kwa Mungu katika maombi, na amesikia ripoti imefanya nini? Imepeanwa. Badala ya aanze kuomba mashiraha, apigie mapresidenti wengine waje na vitu vyao vya vita, yeye ameenda wapi? Kutafuta uso wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na haendi kusema Mungu arudishe, anamuuliza tufanyeje? Amen. Na ndio unakuta kuna watu wengi tunaanza na Mungu, unafika mahali vile ulikuwa una consult Mungu, unafika sasa mambo yako na Mungu imefanya nini? Imeisha. Naye Mungu na wewe anamalizianga na wewe hapo. Wakati utaona unastahili kunyenyekea uje, utamkuta tu mahali ulimuacha. Na ningewaomba na tungeomba sisi wote, angalia sana urafiki wako na Mungu usifike mahali, ufike mahali. Ndio nilikwambia kama unatumikia Mungu acha kumtumikia mpaka mwezi wa 8. Ni uamue ni kwenda kunyenyekea mpaka mwisho. Kama unanyenyekea nyenyekea, na kama haujanyenyekea zidi na kunyenyekea, na kama umenyenyekea nyenyekea tena. Jehoshaphat wakalilia Mungu wakiwa katika presence ya Mungu. Mungu akaongea na nabii. Amen. Verse number 4, sijui 12, 13, 14. Mungu akaongea na nabii. Huyo nabii anaitwaje? Hiyo jina inapotea. Pale nyuma huyo nabii anaitwaje? Pale nyuma huyo nabii anaitwaje? Shiro, huyo nabii anaitwaje? Ate nabii anaitwaje? Regina? Ya? Yahazieli. Akatokewa na Roho wa Bwana. Aliambiwaje? Inaitwa nguvu ya kuuliza Mungu.
Verse 15 akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafatu, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Angalia, kumbe hata maadui walikuwa wanakuja na hii vita, hata hakuna mahali Jehoshafatu anastahili kuwa. Kwe maundu mangĩ marĩtũringaga na tutapigana vita ambazo si zetu. Ni wewe imeelekea, lakini kama hautaerevuka utaipigana, na maybe haikuwa yako. Mungu anaambia Ezekieli aje hii vita, lakini ilipitishwa nani? Sijui kama umeona siri iko hapo. Hii vita lakini ilikuwa imelenga ni wewe umeelekezewa. Kwa maana Mungu, uwepo wa Mungu na upendo wa Mungu ukipiganwa naye, shetani hawezi enda kwa Mungu direct. Anatupitiaga sisi waaminio. Ndio unasikiaga mtu akisema nimeokoka, lakini mambo ile tunapiti. Kwa maana shetani hawezi enda kwa Mungu.
Direct, anapitia kwetu sisi. Kwanza tuingiwe na vita, tugongwe, tuondoe imani, tutukane Mungu huko katikati. Amen. Kwa maana vita hizo tukipitishiwa, kwa maana God anapeagwa glory through us. Vita tusimame sisi apigane, utukufu umrudie. Kwa hivyo tusipojielewa church, unaweza kuta mambo mengine unapitia ati ni wewe imekuja kublast. Not. Jambo la kwanza, but alikuwa anauliza watapigana hii vita aje na mambo itakuwaje. Waliambiwa hareo. Hebu imagine na umeletewa maneno na unasikia kweli hao watu wamekuja, na si hata wamekuja, ndio hao wamekuja na mnawaona, ndio wale ile ng'ambo. Amen. Sasa Jehoshaphat verse number 3-4 alikuwa anaogopa bu. Amen. Kuna mambo itakuwa inakuogopesha bure, na kumbe wewe unastahili tu kujua kuongeaga na Mungu wako, umwambie, maana sisi ni mawatchmen wa Mungu by the way. Kiria wonoge katia ukauga, kile unaona unapeana, kile unasikia unapeana. Ni kama machief na ma DCI wale mnaona huku na mauzies, wako na wakubwa wao. Wakiona vile Kamukunji inakaa maziwani, wanaanza kupiga nini? Ripoti kule mbele. Sasa wewe ni kama chifu wa Mungu. Haleluya. Ukiona vile kumekujwa, unaanza kupiga nini? Ripoti. Unaambia Mungu, watoto wangu wanavamiwa. Mungu anakuambia nimesikia mwanangu. Anakuambia fanya ABCD. Anakuja ameondoa hiyo vita. Praise the name of the Lord. Na hapa ndipo watu wengi wanafanyaga mess wakati umeletewa report. Maana hata kuna watu wanaogopa, wanaenda hata kwa waganga. Hapa ndio unasikia mtu ameenda kwa manabii wa uongo, ati unaambiwa kuja uonyeshwe ni nini kinakula kwako, ni nini kinakula biashara yako mpaka imeisha, na ni kuogopa uliogopa, hauku consult to the Lord. Baada ya kuogopa hauku consult, sasa unaanza kupigana vita na ujeuri na ujaja na kile kiuoga ambayo uko nayo. Lastly, una fail, ugowaga tuothe, unaangukanga yote, unaangukanga yote. Jehoshaphat wakaambiwa hii vita hata si zenu. Hebu sikia vile waliambiwa wafanye.
Verse 16.
Uone very simple, na hata najua aliogopa bure. Hebu goja, kila mtu aangalie Biblia yake ama usome hapa kwa screen.
Kesho
Verse number
16. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde.
Hebu sikia wameambiwa siku gani?
Kesho.
Kumbe Mungu anajua vita hizi zote vile zimepangwa. Maybe hata wao hawakuwa wanajua vita inaanza Wanaambiwa kesho wanapanda.
Kesho.
Ukiulizanga Mungu mambo yako, biashara, kimaisha, watoto wetu tuwaombeange, Mungu kuna siri hata za watoto wako atakuwa anakupatia. Kuna wakati inafika hata usiongeresha watoto baada ya kuwaongeresha for a long time. Sasa uanze kuuliza nani? Unaanza kuongea na yeye, ataanza kukuibia siri za watoto wako wote. Unajua kuna siri watoto wako wako nayo na haujui. Yeah? Kuna siri watoto wako wako nayo na hawajui na hawawezi kukuambia. Wanajua hii nikiambia mzee, hii nikiambia mom. Praise the name of the Lord. Kuna siri wako nayo, na kwa hivyo kuna vita ingine wazazi tunastahili tupande juu. Amen. Jehoshaphat hawakuwa wanajua vita inaanza lini, wanaambiwa kesho niguo andũ acio mareka atia magoka. Baada ya kuomba na kunyenyekea, tuacheni kukosa kuomba wapendwa. Tukikosa kuomba na kunyenyekea, praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Utapigana vita ambayo si Yako nakwambia guikia mateke, na maybe Mungu alikuwa anataka uangalie tu na macho. Utaanza kutumia a lot of money na maybe Mungu hakuna hata single cent alikuwa anataka utumie. Alikuwa anataka tu wewe ugojee siku ya kutoa sadaka ya shukrani. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Haya, endelea usikie vile walipewa instruction.
Verse 17. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. 18. Yehoshafatu akainama kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakisujudia Bwana.
Ngoja kwanza. Do you know why? Kwa nini Jehoshaphat ameanguka chini na kushujudu? Kwa sababu vile alikuwa amechukulia hii mambo, amekuta si hivyo. Kuna mambo mengine itatukuta ujuaji wetu na akili zetu. Juzi kuna sijui nani alihubiri akasema mawazo yetu na Mungu imeachana kama mbingu na nchi. Bwana apewe sifa. Jehoshaphat kile kitu kimefanya kwanza apige magoti na watu wa Yuda wote washujudu, maana vile walikuwa wana expect wamekuta hata sio hivyo, maana hakuna mtu ameshawahi jua kama Mungu. Na kuna shida moja watu tumeokoka, hata sisi mapasta tunafanya. Kuna mahali tunafika tunaona ni kama tumesoma akili zote za Mungu. Ngai ndathomekaga, Mungu hawezi kumsoma. Amen. Mungu hawezi fanya nini? Kumsoma, hachunguziki, halinganishwi na hafananishwi. Compare God not, hawezi. Praise the name of the Lord. Na hawezi kubali usome kitabu yake yote ya roho. Ndangĩtĩkĩra, hawezi kubali. Hebu endelea. Wameshujudu kwa maana sasa vile walikuwa wanafikiria kumbe sivyo, eh?
Verse 19. Na Walawi wa wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili kumsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Rudi hapo.
Yehoshafatu akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Hebu sikia, Jehoshaphat sasa hata hana shughuli na vita. Ameanza kuhubiria watu wa Juda. Anawaambia first of all, aminini nani? Mungu, na mtakuwa established, mtadhibitika. Ni mukugashira, mtasimama vizuri. Sasa yeye ndiye kiongozi na anataka kuwaonyesha, maana ametafuta Mungu vita hii, kumbe atapigana vizuri na wataona ushindi. Sasa anataka kuwaonyesha vile yeye atashinda, wawe wanatumainia nani? Mungu. Anawaonyesha sasa ile ushindi tutaona, mwihokage Mwathani. Amen. Alafu anawaambia na muamini manabii wa nani? Wa Mungu. Muamini Mungu na muamini manabii. Mtafanya kuamini manabii inasemaje? Watafanya nini? Mtakavyofanikiwa. Ukiamini Mungu utastawi. Ukiamini nabii wa Mungu utafanikiwa katika mambo yako. Mchungaji anapeangwa njia na Mungu akuonyeshe kule utapitia ndivyo ukafanikiwe. Na miaka mingi kama utakubali kutii Mungu na mhubiri vile anakuambia, mhubiri hapotezangi mtu. Kama si yako na interest na mambo yako na vitu zako, mtu wa Mungu ukimtii Na usikie vile anakuhubiria na anakuongoza kwa Mungu, atumaga ukafanikiwe, anafanyaga ukafanikiwe maishani. Na ukiona mtu yote anahubiriwa na mhubiri akatae, haendagi kufanikiwa, anaendanga kuanguka. Sasa Biblia inasema hapo chini ukiendelea, waliambiwa simameni, akaita waibaji. Amen. Akaita waibaji Jehoshaphat, akawaambia endeni mbele. Ni mstari gani? Si usome 21 tumalizie hiyo.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Endelea kabisa.
Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuwa juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Usikieni,
Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabi waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita iliendelea, na ilipokuwa imechacha, wale maadui waligeukiana wenyewe kwa wenyewe. Hebu imagine mmekuja with one accord, tuadhiku tumeenda kusabulia huyu. Na mko kimo ni jeshi moja. Alafu Mungu anaenda anawagonganisha akili. Mnageukiana, mnaanza kukill one another. Unaua mwenzako. Kwa maana ukisikia Mungu anakuambia vita si yako, anajua vile amepanga. Kwa nini wanageukiana na ni jeshi moja? Maana Mungu ndio ana control akili za kila mtu. Mungu ndio ana control akili za kila mtu, na anaweza zigeuka ugeukie mwenzako na uangamize. Akianza kupigana vita anajua vile anafanyanga. Jehoshafatu alikaa tu hivi, enda umalize hiyo mistari yote utasikia maneno. Walienda tu wanaona tu vimutu zimelala huko. Wakaokota mavazi, vitu za thamani na silaha nzuri. Praise the name of the Lord. Vitu zile zote walikuwa nazo zikaokotwa na akina Jehoshaphat. Hebu sikia. Na ni wale ambaye Jehoshaphat walikuwa anawaogopa. Walikuja wakapigana wakauawa, vitu zile walikuwa nazo akina Jehoshaphat waliziokota for 3 days. Amen. Ni kwa sababu faida ya kuuliza nani? Kuuliza Mungu. Kuna watu wengi leo hii wanakufa kwa sababu hawaulizi Mungu. Even as manabii, ukienda usome First Kings 13, kuna mtu anaitangwa nabii na nabii mzee. Mnasikianga hiyo habari eh? Nabii aliambiwa aenende Betheli, sijui Juda. Betheli, kuna ile instruction Mungu alikuwa amempatia eh? Na akamwambia ile njia utapitia na usikule kitu kwa mtu na usikunywe kitu. Wewe uende upeleke message, alafu ile barabara utapitia usirudie hiyo. Na mtu akikukaribisha kwake usiingie. Na akaenda na akawa na ushindi mwingi sana. Kwa maana amepewa instruction na Mungu. Kulienda kukatokea mzee huko akasema yeye ni nabii mzee. Mzee. Baada na kijana nabii amemaliza ujumbe wote na ni kwenda anaenda nyumbani. Yule mzee alienda akafuata huyu nabii akamwambia, mimi ni nabii kama wewe na ni Mungu amenitokezea, ameniambia ukuje kwangu tukule na tukunywe, hata mimi ni nabii kama wewe. Unajua alienda aligeuka. Badala ya aulize nani, na Mungu ndiye alimwambia usiingie kwa mtu. Na ndio nimesema tusifike mahali tuzoee Mungu. Kuna wakati mlikuwa mnaongea na yeye, ulikuwa unamuuliza kitu, ifike mahali sasa unafanya mambo kivyako. Maana huyu nabii Mwanzo mwanzo alikuwa sawa. Alifika mahali sasa anafanya mambo kivyake. Kwa maana hebu imagine umepewa hizo instruction zote na Mungu na niye amekwambia na hajatuma nabii. Alafu mtu akuje tu na mzee ati na madevu yake akisema mimi ni mzee, ni nabii mzee, ukatulie, hata kwangu kuna kitu nimeandaa, hata mimi ni nabii mzee. Kwanza ukisikia mtu amekwambia hata mimi ni nabii mzee, nikukwambia wewe ni kijana, kwanza tulia. Wagiriwo ni ukiria thuri magikate. Nyamaza wazee. Ukisikia mtu amekwambia unajua mimi ni mzee na hii kazi nilianza zama, ikifika mbele za Mungu mtu asikwambie yeye ni mzee. Ni mraigua ndĩrauga? Ati Mungu amekupea prophecy, amekupea calling, ati mtu aende akunyamazishe ati yeye ni mzee. Hapana. Hata Elijah alitaka kuonyesha Mungu yeye ni mzee. Kamwambia Mungu, ni manabii wako wote ameuawa, mimi peke yangu. Aliambiwa niko na wengine. Unajua alikuwa anataka kuonyesha Mungu mimi ni maite. Maite. Simuongee maite. Dunia inaisha. Praise the name of the Lord. Alikuwa anataka kuonyesha Mungu I am a mighty prophet. Na mimi tu ndio ninakusimamia huko. Sasa wakiniua ndungata ciaku ciothe, watu utabaki na nani? Ndio nilikwambia huwezi soma kabuka kitabu ya Mungu yote. Hata Elijah alistuka, aliambiwa niko na wengine 7,000. Elijah alikuwa anafikiria yeye tu ndio amebaki. Ndio nimekuomba kanisa na wewe Mkristo, usifike mahali uzoee Mungu. Ati mbeleni ukianzisha kabiashara ulikuwa unaomba, siku hizi ukifanya kakitu unakonsult kwa Mungu siku hizi. Huyo nabii ile kitu ilifanya akufe. Hata angeambia nani? Angeambia huyo mzee, Mungu amekutuma hii, niingie kwako nikule hii. Amwambie fanya hivi, hebu nipe dakika zangu 30, niongee na yule Mungu alifanya nini. Unajua huyu nabii mzee angekubali, kwa maana alikuwa anajua ni ukora. Lakini huyu aliambiwa twende, alienda akaanza kugonga mokimo kama kitu kingine. Alipoona amewekewa uji kikombe kubwa akawa wazimu. Ngima na shuru. Mwathani agocwo. Akariuraga ngima, alikuwa anapindua ugali kama kitu kingine. Anajua ameenda safari ndefu. Praise the name of the Lord. Tujifundishe kuuliza Mungu. Abrahamu amezaa na maid. Juu bibi yake amemwambia tumekaa sana hatuna nini? Mtoto. Na Mungu alikuwa ameambia Abrahamu watoto wale watatoka kwa miguu yako ndio watakao kurithi. Kwa sababu ya wameona wamekaa, mama ameenda na hapo jikoni ameona miaka yakwa nĩ thire, ndĩrathiĩ 60 70, nĩ ndanjia gũkũra. Mama akijiangalia na kioo akaona mimi sasa pumwani siwezi enda nilete mtoto kweli. Sasa nitaongea, si kuna maid hapa ina, ninajua huyu hana mashida ya mwili. Wewe maid mzee nogo shora, lazima nitachora, lazima nitachora vile tutazaliwa na mtoto hapa. Sara akaenda kwa mzee, mzee ni aje, hey, nataka huyu maid wetu atuzalie mtoto ABCD. Naye Abraham akasema ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Na aliambiwa na Mungu mtoto yule atatoka kwa miguu yako. Sasa anasikiliza Sara kuliko nani? Mungu. Alienda akachukua maid na wakapata mtoto. Alipopata, Biblia inasema wakati maid aliconceive, hiyo nyumba ya Sara na Adam na Abraham haikuwa na nini? Kisirani ile ilikuwa hiyo boma. Maana aka kasichana kameanza kulingia mama. Analingiwa kwa nini? Kwa maana alitumia hata yeye mwili. Onake ndoririe Ngai. Na hakupewa amani. Bible inasemanga haikuwa na amani hiyo boma. Mama anafanyiwa madharau live. Kanajifanya ni kagojwa na maybe kanataka kapikiwe kitu fulani. Ibrahim anaambia Sara ndumurugire no akionero hana. Arauga gakihini kiraikia maguru na mwena uyu. Si ufanye nini? Kana linga Sara wacha ateseke. Walipozaa kukaakaa, Sara akaambia Abrahamu, fukuza huyu mtu wapi? Tukikataa kuulizaga Mungu utafanya kazi kubwa sana. Wanakuja wanakuambia sana eh? Tena mara mwire katia muigate kai, no, si umeona confusion? Kuna confusion iko hapa. But the big problem ilikuwa hapa, although wote walisuffer, ni ya Abraham. Abraham angekuja aambiwe na Sara ABCD, amwambie mama hii, we ni we umefikiria ama ni nyama na damu ama ni Mungu amekwambia? Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa kuna mtu ako very close nawe, ikifika ni mambo ya Mungu, usikubali kupokea hiyo maneno ya huyo mtu kwanza. Take time, ongea na Mungu wako. Amen. Kwa maana Abraham hakutamani kutake step au consult Mungu, amuulize Mungu, unajua Mungu ni wa njia nyingi, wewe ndio umeongelesha bibi yangu. Unajua Mungu unaweza muongelesha ndio kwanza akubali niwe. Tauga ikaa niwe. Tauga niwe. Hey. Niwe waria no ũyũ tondũ no ũkĩmwarĩrie nĩgetha ambe etĩkĩre. Kwanza afanye nini? Akubali. Abrahamu hata hakuwa na time, hata baba yetu uliye mbinguni hakuikumbuka. Praise the name of the Lord. Hakutaka kuwa na time aongee na Mungu. Ndio hii kisirani yote ilimkujia. Aliambiwa na Sara, fukuza. Akakataa. Akashindwa, nikiwa na hii kipi kizuri hivi, kwa maana alikuwa amezaa kijana. Hai, hapana, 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 hapana. Na nilikuwa naomba mtoto, mimi naenda kamia, sina mtoto, mnaniambia hapana Sara. Aya, Mungu alikuja akatokea Abraham sasa. Vile unaambiwa na bibi yako, juu umezoea kuambiangwa na nani? Na bibi, fanya hivyo. Menyete kwiragwo no tondu waregire ngwirage. Unajua hiyo nimesemaje? Wanaume wote, ndio mnaona wanaume wengi tumefail. Mwanaume alikuwa amepangwa na Mungu aongeange na yeye. Mraigua ũrĩa ndĩramwĩra? Mwanaume alikuwa amepangwa na Mungu aongeange na yeye. Si unaona hata Adamu na Eve, Eve alimwambiaje? Mungu aliambia Adamu aje? Juu umesikiliza bibi yako. Mungu alikuwa anataka mwanaume usikilizange nani? Because wewe ndiye king. Ukisikiliza Mungu, sasa unatawala nyumba yako na sauti ya nani? Mungu. Mzee, bibi wafuata vile Mungu anafanya nini? Anavyosema. Lakini siku hizi wanaume wengi tuliacha kusikilizanga nani? Na kuuliza Mungu, tunageukanga hivi mama aseme. Kwa maana hata nyumba nyingi wa mama ndio wanaomba sana. Sasa mama maybe anaruka mzee. Sasa wazee, wazee, wazee tuamukeni bwana. Sauti Mungu alikuwa anataka kuongeanga na wewe sana. Kwa maana Mungu, mzee, bibi ndiye kichwa. Hii ingine karolika katurera kengine mnajua tumizigo yetu tuko na hapo nyuma eh? Tutoto na hapo wafuate vile baba mama wanavyokuja. Na ndio unaona Abraham alikuwa ameambiwa nitakupea urithi. Si hata kuna sadaka ile tulisoma hapa siku nyingine, ati aliambiwa atoe, nitakupa mtoto. Lakini sasa imefika Abraham badala ya aulize Sara, kwa maana mama mzee anastahili akiambiwa na Sara, mzee chukua maid zana yeye, hata tu, ni kama tumeongea na yeye. Abraham angeambia Sara ni sawa, nipe time. Saa Abraham waende kwa nani? Kwa Mungu. Amuulize Mungu, wewe ni rafiki yangu. Na hata kuna wakati uliniitisha sadaka, nikalipokuomba unipe mtoto, ukaniitisha sadaka na ukaniambia uzao wangu. Baba, kwa maana ni mama ameniletea habari, ni wewe mumeongea na yeye nichukue maid. Yaani unataka nizae na maid ama nifunulie ndio nikifanya hii mambo niwe na kuelewa. Kwa maana ninajua Abrahamu hata akizaa na maid alikuwa na waziwazi. Si dhamiri zetu ziko hai. Nionaga he kaundu areka atia gatarathiĩ wega.
Mungu alikuja wakati Sara aliambia Abrahamu mfukuze, Abrahamu akakataa. Akaambiwa na Mungu vile bibi yako, kwa maana ukikataa kuulizanga Mungu, Mungu ataenda akuambie au unaulizanga enda akwambie vile utafa. Mwanyitana ndamwira. Wagakũragia Ngai arĩkwĩraga acio makwĩrĩkire atĩa? Marakwĩrĩte thiĩ mwĩke atĩa? Thiĩ magakwĩre ũrĩa ũgwĩka. Utakapokuja tusaidiane, utaacha hao. Si hata wewe kuna wakati unaambianga watu hivyo. Acio basi maraikwerie ni mathi magutai. Eni, ũgwĩka atĩa? Acheni tumalizie hapo. Abrahamu aliona moto. Kasichana kalilia mtoto Sara, Abrahamu. Na usione kitu kibaya kufukuza bibi na kijana umezaa na hamuja kosana. Kwira andu mutahitanitie uma wike atia? Ni wira muritu na nduri na mwana no rathie miaka igana na ni kihi kiu. Hiyo test si mchezo, lakini hii yote imekuja juu ya nini? Ulidharau Mungu au kutaka kumuuliza. Kuna mambo unaweza fanya machoni pako wewe ni sawa, lakini mbele za Mungu si sawa. Tusimameni na miguu yetu na Mungu atusaidie sana. Ni neno nzuri sana, kwa maana tumeambiwa kuna mambo mengine itakuwa na vita mingi sana tukipigana na si zetu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona kabisa. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani,
ahadi zake kweli.
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawa. Oh, Yesu, Yesu
namwamini,
nimemwona thabiti.
Yesu, Yesu yu thamani.
Ahadi zake kweli.
Ya maneno mengine huwaga tunaambiwa ndivyo tuweze kupata nguvu mpya na kujua ya kwamba hatuko peke yetu. Na nikwambie leo, vita zote utakazosikia ama ripoti ya kukustua ni za kukufanya uogope, ukose kujua Mungu ndiye anastahili kusimama. Na nimekwambia vita zinapitishiangwa kwetu, although sisi sio sisi tutakavyofanya nini, hatutazipigana, zitapitishiwa kwetu, lakini kuna mwenye hiyo vita. Simama imara. Mungu asimame nami, asimame nawe. Mungu akupiganie. Mungu akupe ushindi wa kila aina. Mungu akusaidie katika mazito na mambo yote unaweza kutana nayo. Naomba Mungu awashike mkono kanisa. Mungu naomba akupiganie. Mambo ni mengi unaweza sikia, na usijisahau ya kwamba you have a father in heaven. Tuacheni kujisahau that you have a father. Tuko na baba aliye mbinguni. Jehoshafatu alipiga magoti na Yuda wote wakashujudu, maana ilikuwa imewaogofya. Tumeambiwa fear not, fear not mara zaidi ya 300 katika Biblia. Inatuambia fear not. Battle belong to the God Almighty. Tunyenyekeeni tu na tumshujudu, na tuache kufanya mambo ya ujeuri na ujanja wetu, itatuumiza bure. In the mighty name of Jesus. Jifundishe kuulizanga Mungu. Nabii alikufa juu ya chakula ya tumbo, juu hakuuliza Mungu. Abrahamu aliweza kupoteza mtoto kwa sababu hakuuliza Mungu, akazaa na msichana Mmisri kwa sababu ya kutotii na kuuliza Mungu. Ilibidi afukuze kila kitu, mtoto wa ahadi aone mahali pa kukaa. Mungu atusaidie tuache kufanya kazi kubwa baya ambayo itatuletea hasara. In the mighty name of Jesus. Adamu aliambiwa asikule tunda, mama akamwambia kula. Adamu makosa kubwa alifanya, hakuuliza Mungu, hii matunda uliniambia tusikule, umesema tukule. Yeye hakuuliza Mungu. Tuacheni kuzoea Mungu, tuignore Mungu. Hapana, tusimuignore. Pride inakuja ndio destruction ifuate. Tuangalieni sana, tuhumble ili maisha yetu iwe na ushindi. Baba, ninambariki mtu wako mchana wa leo. Ninabariki kila mtu kanisani hili. Mfalme, umeongea nasi kwa maana hutaki tuangamie. Unatujua na majina yetu, unatufahamu jinsi tulivyo, unatujua zaidi ya vile tunavyojijua. Baba, hii dunia unasema unajua mambo yote, sisi hakuna kitu tunachojua. Ulimwengu huu, generation inakuja, generation inapita na inakuacha ukiwa Mungu. Unatuambia umekaa na wanaume wengi sana, wamama, na umejua tabia za watu. Baba, ninaomba utusaidie, rehema na huruma zako zitutoshe maishani mwetu. Baba, ninaomba usaidie kila mtu anayenisikiliza hapa. Naombea watu wako nguvu na ushindi mwingi. Naomba uwepo wako ukamtoshe mtu hapa. Naomba nguvu zako zikamkalie mtu. Naomba kibali chako na neema zako Bwana zikawe nyingi na ifanye kazi ya maana maishani mwa watu hawa. Bariki Bwana familia hizi. Ninazibariki familia hizi, kila mtu na familia yake na watoto wake. Baba, naomba ukasimame na watu wako. Mabiashara wanafanyanga hapa mji wa Nairobi, Baba, naomba usimwachilie mtu, na waombea wote kibali kikuu, wauone ushindi, waone baraka zako kila mahali watakapopitia. Na ni kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi tunaomba na tena tunashukuru. Amen. Mungu awabariki. Naweza keti tu dakika moja tukimalizia, na neema ya Bwana iweze kuwatosha. Tumebarikiwa, si ndio? Bwana asifiwe.